Karibu mwana SnS Ijumaa hii ya tarehe 17 Julai mwaka 2026 tunapokutana tena kwenye GPS ya mwisho kwa wiki hii. Nasema asante sana kwa wewe ambao umekuwa nasi katika siku zote hapa. Leo timu imekamilika, niko na wote Ali Masubi, DJ Sma pamoja na Henry Mwinuka. Henry, vipi bana? Umekuwa busy sana. Vipi, miongoni mwa vitu ambavyo vimekukeep busy ni vitu gani bana? Karibu tena kwenye session.
Nashukuru kaka. Yaani wakati mwingine ni vikao vya kazi na watu nakuta vimekuwa vimeenda tofauti na muda au vinakuwa vya muda mrefu. Mahakamani pia ratiba za kimahakama, lakini pia kuna vitu vingine private. Kwa hiyo kuna muda unakuta inabidi uende ukafanye mambo private. Sasa ratiba zinakuwa zinagongana hapo katikati. Kwa hiyo inakuwa mtihani, lakini ndo hivyo tunakuwa tunajaribu kupambana kwa sababu tunafanya hili jambo kwenye siku ambazo pia tunafanya majukumu ya kazi. Kwa hiyo unakuta saa nyingine majukumu haya hasa kwa sisi ambao tumejiajiri, kwa sababu kuna mtu alioajiriwa anaweza wengi wao labda saa 10 akatoka. Sasa sometimes sisi yani control ya muda unakuwa huna, kwa sababu unaweza ukapanga ufanye jambo muda wowote. Kama sasa hivi Sky, wewe upo ofisini hapo sasa hivi ni saa 10, wakati mtu mwingine anakusanya virago vyake aondoke.
Kabisa.
Kwa hiyo you can see, kwa hiyo sisi tuliojiajiri ambao hatujaajiriwa, yani inabidi tu upambane kutengeneza muda kwenye mazingira fulani. Ni ngumu kuwa na specified schedule ambayo imenyooka kwa 100% kwa sababu majukumu pia na mazingira yanatofautiana kila siku.
Okay, sawa sawa. Basi welcome back na bado tupo kwenye guys, sijasalimiana na Ali pamoja na Sma. I hope mko vizuri.
Ya, tuko vizuri, tunamshukuru Mungu kabisa, tumerudi tena. Niwaombe radhi wana SnS kwanza. Juzi majuzi sauti kusema za ukweli zilikuwa hazisikiki vizuri. Jana ilikuwa chini sana. Majuzi nadhani mic iliyokuwa inatumika ni ya headphone ambayo is not very powerful, haina nguvu sana. Kwa hiyo we are back again today. Nadhani setup yetu hii ni nzuri, ishajulikana, tumefanya nyingi na siku zote hii haijawahi kulalamikiwa sauti. We are back again.
Sawa sawa. Sma, unaendeleaje kiafya kaka?
I say namshukuru Mungu, not 100%, lakini na sisi wengine waga tuna luxury kwamba ndo ukiumwa ulale urelax huku mambo hayaendi. Kwa hiyo ukipata nguvu kidogo unapambana, utapona on the way huko. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Haya, sawa basi, hebu tuangalie kwa tulichonacho leo hapa, ikiwa bado tupo kwenye mgogoro unaoendelea kati ya Marekani na Iran pamoja na Israel. So Marekani imekamilisha wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya Iran ikiwa ni usiku wa sita mfululizo kwa jeshi la Marekani kuendesha operesheni za kijeshi ndani ya taifa hilo kwa maelezo ya Rais Donald Trump. Mashambulizi hayo yamepanuka kutoka kwenye vituo vya kijeshi hadi kwenye madaraja, miundombinu ya usafiri na vituo vya nishati, huku Iran ikijibu kwa kulenga vituo vya Marekani na miundombinu muhimu katika nchi za Qatar, Jordan na Kuwait. Kuendelea kwa mapigano hayo kumeongeza hofu ya kurejea kwa vita vikubwa katika Mashariki ya Kati, wakati bei ya mafuta ikipanda na usafiri kupitia mlango wa Hormuz ukiendelea kuwa katika hali ya hatari. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema ndege za kivita, drone pamoja na meli za kivita zilitumia silaha za usahihi kulenga makumi ya maeneo ya kijeshi ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa ya CENTCOM, malengo yaliyoshambuliwa, shabaha zilizoshambuliwa zilijumuisha vituo vya ufuatiliaji wa pwani, mifumo ya ulinzi wa anga, miundombinu ya usafirishaji na ugavi wa kijeshi pamoja na uwezo wa Iran wa kuendesha operesheni baharini. Marekani inasema lengo la mashambulizi hayo ni kupunguza uwezo wa Iran kutishia meli za kibiashara na udhibiti na kudhibiti usafiri katika mlango wa Hormuz. Shirika rasmi la habari la Iran IRNA limesema mashambulizi ya usiku katika maeneo ya kusini magharibi na magharibi mwa nchi yalilenga miundombinu katika majimbo kadhaa. Katika jimbo la Hormozgan pekee, madaraja 6 yalishambuliwa huku njia muhimu zinazounganisha Bandar Abbas, Bandar Hamil, Lar na maeneo mengine zikiharibiwa. Taarifa za awali zilieleza kuwa watu 8 waliuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika mashambulizi hayo. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Iran baadaye ilisema idadi ya waliouawa katika mashambulizi mapya nchini kote ilikuwa imefikia watu wasiopungua 38 huku zaidi ya 400 wakijeruhiwa na watu 47 walikuwa bado wamelazwa hospitali. Taarifa za Iran zilisema mashambulizi hayo pia yaliharibu mnara wa kuongozea shughuli katika bandari ya Chabahar pamoja na kituo cha reli cha Bandar Abbas. Mashambulizi dhidi ya madaraja na reli yalionekana kulenga kukata mawasiliano kati ya Bandar Abbas, bandari kubwa zaidi ya Iran, na maeneo ya ndani ya nchi ikiwemo mji mkuu Tehran. Eneo la makazi la Al Akbar Hill katika Bandar Abbas pia liliripotiwa kushambuliwa. Mashambulizi mengine yaliripotiwa katika majimbo ya Bushehr, Sistan na Baluchistan, Khuzestan na Lorestan. Licha ya uharibifu huo, shirika la matengenezo ya barabara na usafirishaji la Iran limesema njia zote kuu nchini humo zinaendelea kutumika. Kwa mujibu wa shirika hilo, mafundi walifanikiwa kurejesha usafiri katika maeneo yaliyoharibiwa ndani ya muda usiozidi saa 12. Njia za muda zilijengwa kuzunguka madaraja na sehemu zilizopigwa na kuruhusu magari kuendelea kusafiri. Licha ya mashambulizi makali dhidi ya miundombinu ya usafiri, barabara zote nchini ziko wazi na magari yanaendelea kupita, ilisema taarifa hiyo. Naye Rais Donald Trump amesema Marekani inaendelea kupata mafanikio makubwa katika kampeni yake dhidi ya Iran. Akizungumza katika hotuba kuhusu usalama wa uchaguzi, Trump alisema matokeo ya mashambulizi hayo yataonekana wazi hivi karibuni. Tunaendelea kushinda sana Iran na mtaona matunda ya kazi hiyo muda mfupi ujao, alisema. Mashambulizi dhidi ya madaraja na miundombinu ya nishati yanaendana na vitisho vya Trump vya kuiongezea Tehran shinikizo ili irejee kwenye mazungumzo na kupunguza udhibiti katika mlango wa Hormuz. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kwa upande wake limesema lilishambulia mifumo ya rada na ndege za kijeshi za Marekani katika kituo cha anga cha Al Udeid nchini Qatar. IRGC ilisema shambulio hilo lilikuwa sehemu ya operesheni za kulipiza kisasi baada ya mashambulizi ya Marekani ndani ya Iran. Wapiganaji jasiri wa kikosi cha anga cha IRGC walifanya shambulio kubwa na la kushtukiza dhidi ya kituo cha Marekani cha Al Udeid ili kumwadhibu mchokozi, ilisema taarifa hiyo. Hakukuwa na uthibitisho wa mara moja kutoka Qatar au jeshi la Marekani kuhusu kiwango cha uharibifu kilichosababishwa. IRGC pia ilidai kutumia makombora ya ballistic na ndege zisizo na rubani kushambulia ndege za kijeshi za Marekani zilizokuwa katika kituo nchini Jordan. Iran ilidai kuharibu ndege kadhaa za kujazia mafuta angani pamoja na ndege za kivita, huku nyingine zikidaiwa kupata uharibifu mkubwa. IRGC pia ilitoa wito kwa raia wa Jordan kulenga maslahi ya Marekani nchini humo. Hata hivyo, Jordan ilisema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua makombora matatu ya Iran yaliyokuwa yakielekea katika ardhi yake bila kusababisha majeruhi au uharibifu. Marekani na Jordan hazikuthibitisha madai ya Iran kuhusu kuharibiwa kwa ndege za kijeshi. Nchini Kuwait, wizara ya umeme imesema kituo cha kuzalisha umeme na usafirishaji maji ya bahari kilishambuliwa na Iran. Shambulio hilo lilisababisha moto, uharibifu wa vifaa na kusimamisha baadhi ya vitengo vya uzalishaji. Mamlaka ziliwataka wananchi kupunguza matumizi ya umeme katika kipindi hicho cha dharura ili kulinda uthabiti wa huduma. Kwa upande wake, ndani ya Iran, wizara ya nishati imewataka wananchi kupunguza matumizi ya umeme baada ya mtandao wa nishati kusukumwa hadi karibu na kiwango chake cha juu kutokana na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kusini. Wananchi wametakiwa kuzima viyoyozi katika saa ambazo matumizi ya umeme huwa makubwa zaidi. Wizara hiyo imesema hatua hiyo itasaidia kuhakikisha majimbo ya kusini yanayokabiliwa kwa wakati mmoja na joto kali na mashambulizi dhidi ya vituo vya umeme yanaendelea kupata huduma. Iran imeripotiwa kuwaagiza washirika wake wa kikanda wakiwemo Hezbollah na Lebanon kujiandaa kwa uwezekano wa vita vikubwa zaidi dhidi ya Marekani na washirika wake. Gazeti la Lebanon la Nidaa Al-Watan limeripoti kuwa Maagizo hayo yalitolewa katika mkutano uliofanyika Tehran pembezoni mwa mazishi ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa IRAN Ali Khamenei. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, viongozi wa makundi yanayoungwa mkono na IRAN waliambiwa kuwa kipindi cha kusubiri kinaelekea ukingoni na maandalizi ya kijeshi yanapaswa kupewa kipaumbele. Hezbollah ilielekezwa kuwa tayari kikamilifu kwa mzozo ambao unaweza kuwa mpana na mkali zaidi kuliko mapigano yaliyopita. Kuhusiana na bei ya mafuta, masoko ya mafuta yameendelea kuitikia ongezeko la mashambulizi kati ya Marekani na IRAN pamoja na vitisho kwa njia za usafirishaji katika mlango wa Hormuz na bahari ya Shamu. Bei ya mafuta ghafi aina Brent ilipanda kwa dola 1.53 sawa na asilimia 1.82 na kufikia dola 85.76 kwa pipa. Mafuta ya Marekani aina ya West Texas Intermediate yalipanda kwa dola 1.69 sawa na asilimia 2.14 na kufikia dola 80.64 kwa pipa. Kwa ujumla, bei za mafuta hayo zimepanda kwa karibu asilimia 13 ndani ya wiki moja. Wafanyabiashara wanahofu kuwa kuendelea kwa vikwazo katika Hormuz pamoja na uwezekano wa njia ya bahari ya Shamu kufungwa kunaweza kupunguza zaidi usambazaji wa mafuta. Kwa hiyo hayo ndio yamejiri katika updates hizi za leo, na sasa tuanze na Henry. Waona kwamba kadri siku zinavyoenda escalation, mwendelezo wa vita unazidi kuwa mgumu, kuwa mkubwa zaidi. Siku ya sita, Marekani kila siku inashambulia na kama ilivyo kawaida IRAN ikijibu. Na sasa wamefikia mpaka kupiga madaraja. Nimeona video, nimeona picha, uharibifu ni mkubwa sana. Hali inakuwa mbaya sana Henry.
Hali sio nzuri na of course kama nilivyosema juzi kwamba kwa bahati mbaya aina ya mahasimu ambao wanahasimiana kwa maana ya IRAN na Marekani, Wairani wana msimamo mikali na tunafahamu wote kwamba si watu wa kuback down, yani si watu ambao wa kurudi nyuma na kukubali yaishe. Unajua kwenye maisha kuna binadamu wa hivyo kwamba mnashindana, anasema ah, basi bwana yaishe, wewe mshindi na vitu kama hivyo. Sasa kwa Irani ni tofauti, kwa hiyo inaleta shida kidogo. Si kwamba Irani ana uwezo wa kijeshi kama Marekani, lakini ni mbishi na ana itikadi kali, na kama tunavyosema mara nyingi kwamba ni watu ambao hawaogopi kufa, hawaogopi chochote. Ukiwaangalia kwa dimina yao kwa muda mrefu toka mwaka 1979 ile mapinduzi yalipofanyika, unaweza ukaona wamekuwa wakiishi kwenye uhasama na haya mataifa makubwa kabisa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo pengine wangeweza kufyata mkia kama mataifa mengine mengi ambavyo wamefanya hasa Mashariki ya Kati, lakini wao wamekuwa wabishi na hiyo imepelekea kuendelea kusuguana na Marekani kwa muda mrefu na Israeli. Lakini pia tukumbuke Marekani sasa hivi inaongozwa na rais ambaye pia ni unaweza ukasema pia ni mbishi hivyo hivyo. Lakini pia ukiacha swala la ubishi, system au mfumo wa Marekani sasa hivi wa kiuongozi uko in favor ya Donald Trump. Kwa hiyo Trump yani hana kitu cha kumzuia sana, kwa sababu watu wengi ambao wapo kwenye madaraka ni kama wote wanawajibika kwake au hawataki kumuudhi hivi. Kwa hiyo kuna namna fulani inamsaidia Trump katika kuhakikisha anaendeleza hizi harakati zake ambavyo kadi anavyojisikia yeye. Na ipo sheria, unajua Marekani ili rais apigane vita, Marekani ingie kwenye vita, walishaanzishaga sheria miaka mingi iliyopita. Nilikuwa naangalia ile sheria hapa, kwa bahati mbaya naona iko mbali kwenye simu yangu lakini okay. Ni sheria ya mwaka 1973 inaitwa The War Power Resolution. Yaani ni sheria ambayo inazungumzia nguvu za kuamua kuhusu vita linapokuja taifa la Marekani. Kwa hiyo sheria hii ilianzishwa mwaka 1973 kwa lengo la kuwazuia maraisi hasa kutokana na vita ya Vietnam, kile kilichotokea Vietnam wakaona kwamba hawa marais hawa kuna muda wanaweza wakawa influenced na makundi, halafu wakaipeleka nchi kwenye vita ambazo hazina strategy na unwinnable. Kwa hiyo ile vita ya Vietnam iliwapelekea Wamarekani hasa kupitia mabunge yao kutunga hiyo sheria ya the War Power Resolution ambayo ilitungwa mwaka 1973 na lengo lake likiwa ni kuwazuia marais wa Marekani kuanzisha vita bila kupata idhini na kibali kutoka Congress. Sasa kinachotokea ni kwamba kanuni inasemaje kwa mujibu wa sheria hiyo? Kanuni inasema wanatakiwa kuipa notification, yani kutoa taarifa Congress ndani ya masaa 48 kabla hawaja declare vita. Lakini vile vile kama wataendelea kupigana, wanatakiwa ndani ya siku 60 wawe wameondoka, yani wamejiondoa kwenye mapigano hayo, ikiwa Congress watakuwa hawajaidhinisha. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Februari 28 mwaka huu Rais Trump alitangaza vita dhidi ya Iran, japokuwa alisema ni special military operation kama ya Warusi ile. Basi baada ya siku 60 ilipofika mwezi wa 5, siku 60 zikawa, kumbuka watu walikuwa wanalalamika huyu bwana hajapata authorization au hajapata kibali kutoka Congress. Kwa alichokifanya ilipofika Mei, nafikiri ilikuwa ni, sikumbuki Mei lini, sijui ni Mei 1 ile, ilikuwa imeshatimia zile siku 60. Akafanyaje? Akadeclare kwamba vita ile imesimama na kuna makubaliano yamefanyika baina ya Marekani na Iran. Kwa sababu sheria hii kimsingi kuna namna imeweka technicality hiyo kwamba huwezi ukaendelea na vita kwa muda mrefu, itabidi hiyo vita iidhinishwe na bunge la Congress. Kwa hiyo Trump baada ya kuwa ametangaza lile jambo limesimama na wamekubaliana makubaliano yale, alichokifanya tena, kwa sababu ile dirisha la awamu ya kwanza limeisha, sasa hivi ni kama amerudi na awamu ya pili, ndio hii inayoendelea sasa hivi. Inamsaidia yeye kwa sababu kwa sehemu fulani anafanya vitu bila, yani anatumia mwanya huo wa gap hilo la siku 60. Kwa hiyo tutegemee leo ni siku ya 6. Kwa mantiki ya sheria hii na kwa mantiki ya hii technicality iliyopo, kuna uwezekano, yani Trump anajua na watu wake wana dirisha la siku 60 za kufanya kile wanachotaka kukifanya. Zikifika hizo siku 60, kuna namna watatakiwa warudi tena nyuma, kwa sababu sheria hii itakuwa inawabana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu kinachomsaidia Trump kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya vita au mashambulizi yanayoendelea, yani vita kabisa, lakini bila kupata authorization au kupata kibali kutoka Congress. Sasa pamoja na yote, Wairani nao kama nilivyosema, wamekuwa ni wabishi sana, hawajali sana, na wao wanapambana na wameapa. Nimemsikia yule mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa kiimani Mojtaba Khamenei, mshauri wake mkuu yule amesema kwamba Marekani hawawezi kuifungua Strait of Hormuz kwa vita, hawawezi, yani wafanye wanachofanya hawawezi. Na pia nikaona vitisho vimeenda mbali zaidi, watu wameanza kuzungumzia hata masuala ya nyuklia kwamba wakitushambulia kwa tactical nuclear, Irani ni nchi kubwa, ina eneo kubwa sana, hawataweza kuiangamiza Irani nzima, lakini sisi tukijibu kwa wao hasa wameitaja kwa mfano Israeli, wanasema ni sehemu ndogo, ni nchi ndogo sana ile. Kwa hiyo tukishambulia Dimona na sehemu nyingine, maana yake kuna possibility wakawa wamefanyaje, mchezo ukawa mgumu na umekwisha. Kwa hiyo unaweza ukaona rhetoric au zile kauli za viongozi, spika, waziri wa mambo ya nje, wote wamekuwa na kauli ngumu sana za kuto ku back down wala kurudi nyuma. Sasa hii inaambatana pia na technique au tactic, kwa sababu nimejaribu kufuatilia pattern ya mashambulizi ya Marekani katika hizi siku 6, wamekuwa wakishambulia sana maeneo ya mwambao zaidi, karibu na Bandar Abbas, kwenye ile bandari muhimu sana logistical wise kwa Irani. Kwa hiyo wamekuwa wakishambulia hiyo bandari pia na vibandari vidogo vidogo ambavyo viko kwenye ufukwe wa Irani. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu Irani wanatumia kitu kinaitwa mosquito fleets. Hizi speedboats ambazo zimekuwa zikiharas au zikileta shida kubwa kwa meli nyingi zinazopita kwenye eneo la Strait of Hormuz. Kwa hiyo vile vimeli vinakuwa vikishambulia kwa makundi, vikitoka kwenye pwani za Irani vinakwenda kushambulia hizo meli, na ni vimeli ambavyo tunasema ni uncrewed surface vessels, USV. Yani sometimes havina mtu, vinakwenda tu, vina makombola, vina vilipuzi. Kwa hiyo vikienda vile vimeli vina kasi sana, kwa hiyo vina overwhelm Hata mifumo ya kiteknolojia ya ulinzi na usalama ya Israeli pamoja na Marekani of course kwa sasa hivi ambao ndo wako pale, ambapo vinafanikiwa kusababisha hofu kubwa kwa hawa watu ambao wanapita na meli zao kwenye eneo la Strait of Hormuz. Kwa hiyo hiyo ukiangalia Marekani ndo wanaona sasa jinsi ya kufanya ni kushambulia zile bandari, Bandar Abbas pamoja na bandari nyingine nyingi ambazo ziko kwenye ufukwe, kwenye fukwe za zinazolalia upande wa Iran ili kupunguza ile leverage au kupunguza ile nguvu au advantage ambayo Iran wanayo kwa kutumia hivi vi mosquito fleet ambavyo ni viboti. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Wamarekani wanafanya. Sasa baadaye kidogo Sky nitazungumzia kuhusu sheria za kimataifa na kile kitu ambacho Marekani wanakifanya.
Okay, sawa. Well, Sma, umesikia updates ambazo tumefikia sasa mpaka madaraja yanaanza kupigwa na vitisho vikiwa vingi sana kwa sasa. Mtazamo wako kwa ujumla kwa tulipofikia ni upi?
Sasa hapa inabidi nianze kwa kauli ya John Bolton ambaye ni former director wa CIA. Anasema hivi, Trump caught in a trap of his own making. Trump amenasa kwenye mtego ambao kautengeneza yeye mwenyewe. John Bolton, former CIA na vile vile alikuwa ni former ambassador wa Marekani kwa Urusi. Anasema Trump got a real problem. Trump ana tatizo yani serious. He caught up in a trap of his own making because he did not think through the potential domestic consequence of launching these attacks. Na hii inaendana na alichotoka kukiongea Henry. Anasema kwamba ameingia kwenye mtego wake kwa sababu hakufikiria ili jambo kwa urefu, na ndio yale huwa tunasema kwamba aliingizwa mkenge na mkwe wake Kushner ambaye is a Zionist pamoja na Netanyahu kwamba hivi vita vitachukua siku 3, 4, 5, tukimuua tu kiongozi mkuu Netanyahu, alafu tuna listi hapa ya viongozi wote wa juu hawa, tukishawamaliza hawa then tukaambia nchi raia waandamane wapindue nchi, tutafanikiwa. Kwa hiyo he thought, alidhania au aliaminishwa kwamba itakuwa ni ndani ya wiki moja, mbili, tatu, nne, no, sio hata wiki, siku 3, 4, 5, mchezo umekwisha. Ndo haya anayasema kwamba he did not think through potential domestic consequences of launching the what Iran did. Anasema walichokifanya Iran by closing the Strait of Hormuz, kwa kufunga mfereji wa Hormuz, was score a political victory over Trump, kwamba huo ni ushindi wa kisiasa dhidi ya Trump. The US needs to understand what Trump missed. Marekani inatakiwa ielewe kitu ambacho Trump alikosea, na nakubaliana kwa kiwango kikubwa na yeye kwa sababu kama umenotice, yani vita vyote sasa hivi vimehamishwa kwamba Hormuz, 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 ifunguliwe au isifunguliwe. Kwenye nuclear tumetoka, kwenye regime change tumetoka, kote tumetoka. Huku nadhani ndo karata ambayo Mossad, CIA pamoja na Trump hawakuipigia mahesabu. Walijua kwamba wana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kwa kumuua Khomeini. Walidhani italeta demoralization, itawavunja nguvu, pamoja na viongozi wa juu. Kiukweli ukiangalia viongozi wengi ambao walikuwepo madarakani na wa ngazi ya juu na wa muhimu wa Iran, asilimia kubwa wameuawa, na kwa kawaida ulitegemea kwamba nchi inge collapse, lakini hatujaona athari yoyote ya kiutendaji ya kijeshi ya Iran, na ni kwa sababu tumesema walikuwa wanajiandaa na vita vya aina hii, na walijua kwamba mfumo wa maadui wao ambao ni Marekani na Israeli huwa wanaenda wanagonga vichwa, watajaribu kufanya decapitation. Kiuhalisia walichokifanya it was a decapitation strike, na ilitakiwa ifanye decapitation kwa uongozi wa Iran kwa kuamua Khamenei na wale viongozi wa juu wa asilimia kubwa waliowaua. That was a decapitation strike na walifanikiwa, lakini hawakutegemea kwamba Iran walikuwa wamejiandaa na mfumo redundancy. Same thing kwa mfano wa Urusi, walitegemea kwamba tukimwekea vikwazo crippling. Nakumbuka Biden alisema we will cripple Russia na nchi zingine kwa kufreeze assets na nini walitegemea. Hawakujua kwamba Urusi katengeneza redundancy plan na sasa hivi ni mwaka wa nne, na same thing kwa Iran. Kwa hiyo the US needs to understand what Trump did, na anamalizia kwa kusema we don't really know whether he, hatuna uhakika whether he nani Mujtaba Khamenei alive or dead, hatuna uhakika kama Mujtaba iko hai au amekufa. And my guess he is under the control of the Revolution Guard. Na anasema kwa kukisia kwangu yuko chini ya control ya Revolution Guard. Sasa huyu ni former director wa CIA. Ukishakuwa former director, hata baada ya kujiuzulu bado unapewa security briefing. Same thing kwa rais, hata ukijiuzulu, mfano Obama na wengine bado wanapewaga security brief. Kwa hiyo anasema the people they are negotiating with, watu ambao wanafanya nao majadiliano, they don't control the weapons or have the authority to enforce commitment. Hawa control silaha wala hawana mamlaka ya kuenforce, kuhakikisha kwamba walichokiongea kinafanyika. Hichi anakisema John Bolton. So ukirudi ukielewa hii utaelewa kwamba Trump hajui jinsi ya kujinasua. Amekutana na mua ambao unafundwa ambao hajui kula. Kwa hiyo the only thing ambacho anakijua yeye na Marekani ni kushambulia, shambulia, shambulia. That's the only thing anachojua. Na the only thing anachokijua Marekani ni vikwazo, vikwazo, vikwazo. Sijui kama mmekutana kwamba katishia kuiwekea vikwazo China. Mchina kamjibu within one hour, alichokitoa Xi Jinping kamjibu, hatutambui vikwazo vyako wala hatujali unachokifanya. Yani sasa hivi imefikia kipindi Mchina ashakuwa strong enough, hajali. Zamani hata alikuwa hajibu, sasa hivi anajibu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ningependa kuanzia hapo sasa, ila upande wa pili utaelewa kuna technique. Unajua sometimes hii issue inabidi uangalie kwa angle tofauti. Kuna angle ya technicalities ya kisheria kaielezea Henry, kuna angle hii hapa ambayo former CIA director kaielezea. Kuna upande wa kibiashara. Nakumbuka tuliongea wakati anaingia nikasema Trump amewekwa madarakani na wafanyabiashara ndo aliyomrudisha pale, lakini pamoja na AIPAC ni wazayuni ndo aliyomrudisha pale. Sasa upande wa kibiashara, sikia anachokisema Trump alivyokuwa anahojiana, msikilize.
Are you concerned, though, the renewed operations in Iran might turn that around, or is that going to be a trend, you think?
Aliuliza una wasiwasi kwamba hii raundi ya pili iliyorudia italeta mabadiliko au vipi? Sikia anachokisema.
We're making a lot of money. The defense companies are doing great. It's
We are making a lot of money. The defense companies are doing great. End of story. Kwa hiyo defense companies, ni mara ngapi tunaongelea kwamba US ametumia 50% ya interceptors the THAAD ambazo batch moja inachukua almost 2 years na kombora moja linaenda up to $12 million. Tumeongelea interceptor ya Patriot ambayo it's almost $3 million. Tumeongelea Tomahawks wametumia almost 30%. THAAD na Patriots wametumia 50%. Maana yake ni nini? Zinahitaji kutengenezwa upya. Wanaotengeneza ni nani? Ndo hao waliomweka madarakani and they are making a lot of money. Last time nilitoa makala nikaonyesha jinsi ambavyo Lloyd Austin alikuwa ni mkubwa wa moja ya makampuni ya ulinzi na viongozi asilimia kubwa, ukimwona kiongozi wa ulinzi aliyoko kwenye Pentagon kawekwa na defense contractors hawa ndo anaumwekaga hapo, na akiingia moja kwa moja utaona aina ya deals na contracts ambazo anazitoa. Juzi Trump katoa nani imetoa contract ya zaidi dola milioni 200 kwa kampuni ambayo it's owned na yeye mtoto wake. Kwa hiyo ukija ukiangalia what he's saying is exactly true. So ukija ukiangalia upande huo unaelewa jinsi ambavyo ipo, lakini escalation bado inaendelea, na kuna kitu ambacho niwaambie tu sasa hapa ndo watu waelewe jinsi mainstream media zinavyo cheza. One of the biggest stories ambazo zinatakiwa ziwe zinaongelewa sasa hivi lakini haziongelewi ni vitu viwili. Trump jana wakati anaongea, makampuni makubwa ya mainstream media yalimkatisha live on air. Alibakia Fox peke yake ndo alionyesha mwanzo mwisho, wengine wakamkatisha. Lakini ukiacha hiyo, Trump ana The US raped a woman, kwamba Rais Trump alimbaka mwanamke, she took him to court, akampeleka mahakamani and she won, na akashinda, kwamba issue iko mahakamani na imepitishwa na ameshinda. Na kama mlikutana na baadhi ya hizo taarifa, mimi wanakutana nazo kwamba alilipa mpunga fulani ili kumaliza hiyo. So that's one of the biggest issues ambazo zinatakiwa ziwe zinaongelewa currently, lakini at the end of the day mainstream media wanachoamua tuongee kuongea wanakiongea. Sasa hii issue tunaporudi sasa kwenye ile swali lako la ku strike nani, ndo utamwelewa John Bolton kwamba plani yao ilikuwa centered kwamba within one week hivi vita vitakuwa vimeishwa, ndo alivyoaminishwa, lakini imeshindikana. Target za kijeshi, asilimia kubwa ya asset za Iran ziko underground. Asilimia kubwa ya viongozi wengi wa muhimu wako underground katika sehemu ambayo sio rahisi kuwapata. Kwa hiyo hii anachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho alikicoin bwana mmoja, mfanyabiashara mmoja anaitwa David O'Leary, ambaye anasema hivi compliance through tenderization. Tenderization kwa lugha nyingine sisi ambao ni rahisi kuelewa ni marination. Nyama ile inavyochukuliwa, inavyofanyiwa marination, inawekwa viungo mpaka inalainika, au saa nyingine watu wanaipiga piga hivyo, au kama ni kuku au kama ni nini, unawekea viungo analainika, unakuta mishikaki milaini. Hiyo ndo maana tenderization. Sasa wanachokifanya sasa hivi ni kwamba wanatumia force kumlazimisha Iran a comply through tenderization, na wanachokifanya, all of them are war crimes, kwa kushambulia miundombinu ya kiraia. Daraja la kutumika kwa watu wameishambulia, and na ndo daraja ambalo ni refu zaidi Middle East. Nani ya reli wameishambulia kwa sababu moja ya vitu ambavyo amevifanya Iran baada ya hii blockade, ameactivate route nyingine ambayo inaenda through China, inapitia Caspian Sea. Kwa hiyo ni moja ya route, na ile route inatumia reli. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa North South Corridor ambayo pia inaenda kwa Mrusi. Kwa hiyo ameactivate hiyo, ndo maana pia akaishambulia ile reli. Unaenda kupiga nani za umeme, unaenda kupiga desalination plant na sehemu zingine, na yeye mwenyewe kashatangaza kwamba kufikia next week nitaanza kupiga moja, mbili, tatu. Kwa hiyo anachokifanya is forcing compliance through tenderization. Nadhani tumeona kwenye baadhi ya movie pale ambaye adui kazidiwa nguvu na steering, anachokifanya anaenda kumkamata mke wake au mtoto wake au mama yake, anamwekea kisu au silaha, anamlazimisha weka silaha chini, weka bunduki yako chini au upanga chini. Hicho ndo anachokifanya Marekani. Marekani sasa hivi anamlazimisha kwa kuumiza raia, kwa sababu anaondoa hiyo miundombinu ya ambayo raia wanapata. Na umetoka kusoma hapo kwamba Iran inawaambia raia wake kwamba wapunguze matumizi ya umeme, na ndo maana ninasema Iran anashinda sio simply because ana silaha kubwa wala simply because wana planning nzuri. Hiyo ni one part. Ushindi wa Iran unatoka kwa raia wao. Raia wao wako nyuma ya yani wa support ya serikali yao, hawajaigeuka, hawajaishtumu sana sana, wanaona kama vile wanaremba, na tushaona several times Araghchi pamoja na mwenzie anazomewa na anashambuliwa kwamba unaremba sana, yani mnapoteza muda, yani pelekeni moto, sisi tuko tayari kukuhimili tunachohimili. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inabidi tuelewe, na namalizia kwa pointi moja ya sasa hivi kwamba Erik Prince, hii nilinukuu last time, alisema kwamba Marekani haielewi Iran. Iran ni taifa ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miaka 2500. They are skilled fighters, ni wapiganaji wa bobezi ambao ni very skilled, wana ujuzi, wanaujua vita na wana ari ambayo haitingishiki. Kwa hiyo hicho ndo upande ambacho zimekutana sehemu mbili. Moja inaamini kutumia nguvu na sanction ndo ina solve matatizo yako yote. Upande wa pili imekutana na mtu ambaye ni nunda, Ni sawa sawa na ile mechi ya boxing kati ya Muhammad Ali na Joe Frazier. Muhammad Ali alimpiga sana Joe Frazier, lakini Frazier alikuwa ni nunda, kapigwa sana, lakini at the end of the day akaibuka bingwa kwenye raundi ya kwanza, kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya pili of course walipigana tatu, Muhammad Ali akapiga akashinda zote mbili, lakini ndio hicho. Kwa hiyo mmoja anajua kutumia nguvu peke yake, mmoja anatumia nunda peke yake. So hii hapa namalizia, we will impose sanction on China for buying Iranian oil. Trump. Xi Jinping akajibu, we do not care about you, hatujali kuhusu wewe. We do not recognize US sanction on Iranian oil purchase. Hatutambui vikwazo vyenu juu ya kununua mafuta ya Iran. We will not comply with them. Hatuto comply. Compliance inasemaje? Nisaidie neno compliance kwa Kiswahili.
Ni kama
Compliance ni kama kukizi vigezo vinavyotakiwa, yaani kufuata.
Yes. Kufuata, yes. Kama vile unavyoenda TRA kuna compliance ufuate.
kufuata, yes.
Xi Jinping anasema we will not comply, hatutofuatisha hizo nani. We have trade agreements with Iran, tuna makubaliano ya kibiashara na Iran, and we strongly, unajua rhetoric ya China imebadilika. We strongly warn Trump, na tunamuonya Trump kwa nguvu na ukali, do not interfere in our affairs, usiingilie mambo yetu. Hizi ni tones ambazo Mchina alikuwa haongei kipindi cha nyuma, lakini game imechange, na nadhani hata juzi mliona balozi wa China kwa Cuba aliwaambia nani, ondoeni blockade yenu haramu dhidi ya wa Cuba, amewekea blockade ya miaka 60. Kwa hiyo game imechange. Upande mmoja bado Marekani anaamini kwamba nguvu na sanctions ndio inaleta solution. Imeonekana zimefail kwa Mrusi, inaonekana zina fail same thing kwa Iran. Kwa hiyo ndio quagmire ambayo ipo. Alafu kwa kuongelea hili, and kuna factors zingine ambazo tutakuja kuzidiscuss baadaye.
Sawa, sasa kabla kwenda kwa Masubi, kuna updates zingine hapa ambapo kamanda wa kikosi cha anga na anga za juu cha IRGC Majid Musavi amesema Iran itaendelea kufanya mashambulizi yenye ufanisi na yaliyolengwa kutoka maeneo mbalimbali nchini humo hadi Marekani itakaposimamisha mashambulizi yake katika kusini mwa Iran. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mitandao ya kijamii, Musavi alisema Tehran na maeneo ya kusini mwa Iran hayawezi kutenganishwa, akisisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya eneo moja yanachukuliwa kuwa mashambulizi dhidi ya taifa zima. Tehran na kusini ni kitu kimoja kisichoweza kutenganishwa kama ilivyo Iran yenyewe, alisema Musavi. Aliongeza kuwa mashambulizi dhidi ya maadui yataendelea kutokea maeneo mbalimbali ya Iran hadi operesheni za Marekani dhidi ya pwani ya kusini na mlango Hormuz zitakapositishwa. Kwa upande wake, jeshi la Kuwait limethibitisha kuwa wanajeshi kadhaa walijeruhiwa baada ya drone za Iran kushambulia kambi na vituo mbalimbali vya kijeshi nchini humo. Katika taarifa yake, jeshi hilo limesema mkuu wa majeshi ya Kuwait aliwatembelea baadhi ya wanajeshi wa vikosi vya ardhini waliokuwa wakipatiwa matibabu baada ya kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyofanyika asubuhi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, drone za Iran zililenga vituo na kambi kadhaa za jeshi kama sehemu ya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya mataifa yanayohifadhi vikosi vya Marekani katika eneo la Ghuba. Kuwait imetaja mashambulizi hayo kuwa sehemu ya uchokozi wa kihalifu wa Iran. Hakukutolewa mara moja idadi kamili ya wanajeshi waliojeruhiwa wala maelezo kuhusu kiwango cha uharibifu uliotokea katika vituo vilivyolengwa. Waziri mkuu wa eneo linalojitawala la Kurdistan nchini Iraq, Masroor Barzani, amelaani mashambulizi ambayo serikali yake imeilaumu Iran, akiyataja kuwa hayana sababu na yanakiuka mamlaka ya eneo hilo. Ofisi ya Barzani imesema mashambulizi ya Iran dhidi ya Kurdistan yanapaswa kusitishwa mara moja kabla hayajasababisha ongezeko kubwa zaidi la mvutano. Tunalaani mashambulizi yasiyo na msingi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya eneo la Kurdistan, ilisema taarifa yake, taarifa ofisi yake. Barzani ameitaka Tehran kuacha kuongeza mapigano na kuiomba serikali kuu ya Iraq pamoja na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za kukomesha ukiukaji huo.
Na hii hapa ni habari nyingine ambayo ni tofauti kidogo na kinachoendelea, lakini inahusiana na Iran, ambapo serikali ya Uingereza imeitaja rasmi IRGC kuwa tishio kwa usalama wa taifa. Hatua hiyo pia imelihusisha kundi linaloungwa mkono na Iran linalojulikana kama Islamic Movement of Companions of the Right au IMCR. Kutokana na uamuzi huo, kutoa msaada, kuhamasisha shughuli au kuonesha hadharani uungaji mkono kwa mashirika hayo sasa ni kosa la jinai nchini Uingereza. Serikali ya Uingereza imesema mtu yoyote atakayesifu, kuhalalisha au kuhamasisha shughuli za mashirika hayo zinazohatarisha usalama wa nchi anaweza kufunguliwa mashtaka. Pia imekuwa kosa la jinai kuyasaidia mashirika hayo au kupokea manufaa ya mali kutoka kwao, ikiwemo malipo ya fedha. Watu watakaopatikana na hatia ya makosa hayo wanaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 14 gerezani. Masubi, twende kwako kaka. Yote haya yaliyojiri na mtazamo wako na tunakokwenda.
Sawa. Kwanza kabisa wenzangu wameelezea vizuri sana situation analysis nzima, so mimi zaidi nitajikita kwenye mashambulizi ambayo yamekuwa yanafanyika, na bahati nzuri hichi ni kitu ambacho tumekuwa tunakiongea kwa muda sasa tangu ambavyo kilivyoanza Februari 28, so far tumekuwa tunaongea. Sasa tunajua sasa hivi kuna hili lindi jipya la mashambulizi ambalo Marekani ameanzisha, na katika hili lindi jipya Marekani anajiuliza tena wapi ambapo alifeli mwanzo, na kuna assessment unakuta mpya zinakuja kila saa, kila sekunde, assessment za kiintelijensia, target mpya zinapatikana. Kwa hiyo Marekani anafanya mashambulizi, kwa sababu mtu anaweza akajiuliza, Trump amekuwa anasema tangu siku ya kwanza Marekani inashinda, na inakuwaje ushindi haujapatikana leo? Takriban tuko siku ngapi kwenye vita tangu mwezi wa pili? Tuko miezi karibu 5, kwa sababu ceasefire huwezi ukasema kama palikuwa pana ceasefire ambayo hawa watu wakishambuliana, kila mmoja aliendelea kufanya harakati zake, na ceasefire sio declaration kama vita vimefanyaje, vimeisha. Sasa kama kwa nini Trump anakuwa anasema sasa hivi kwamba labda wanashinda tena? So tukiangalia nature ya mashambulizi mapya, kweli yamekuwa yanafanyika huko kusini, na kama nilivyosema, kwa safari hii Iran amekuwa anaumia sana, kwa sababu walishakubali kuingia kwenye diplomatic trap, na pia tuna kitu kimoja tunakiita momentum. Ile momentum ambayo alikuwa nayo ya mashambulizi sasa hivi kama imepotea, ndio taratibu wanaanza kuipanda ile escalation ladder, ndio kama bomba linaanza kupata moto tena. So mpaka wafikie kule, alafu tayari walikuwa washaingia kwenye diplomacy trap, nikiwa namaanisha tayari walikuwa na mapatano na majirani zao, kuta nchi kama UAE, unakuta kama Qatar, na hao ndio tunasema the key players in the Middle East. Yani ni tunasema wale ndio wachezaji wakuu katika siasa za Mashariki ya Kati, Qatar, Saudi Arabia na UAE. Hawa Bahrain na Kuwait wenyewe ni bendera yafuata upepo, yani wenyewe wapo hapo. Ukiangalia zaidi ni kama mataifa tunasema artificial states. Ukiangalia Bahrain ni artificial state ya Saudi Arabia inayofahamika pia, Mossad wakiwa wana very high presence humo kwenye hayo mataifa. Vivyo hivyo ukiangalia taifa la Kuwait ambalo linafahamika tangu Marekani alivyoingia na kumng'oa Saddam Hussein, inajulikana nalo ni artificial state ambalo wana uhakika na hiyo ambayo wenzangu wamesema compliance yake. Sasa haya mataifa makubwa tayari Iran kuna namna alikuwa amewekana nayo, sasa hasa Qatar. UAE haiwezi kuwa taifa ambalo linaweza likawekeza Iran, wana uadui wao muda mrefu from the get go, tangu UAE inavyoanzishwa wana uadui wao, wana territorial disputes, magomvi ya kihimaya, Iran akiwa amechukua visiwa vya Kuwait, vya UAE miaka hiyo, lakini ukiangalia hawapikiki chungu kimoja. Sasa tayari kuna namna alikuwa ameanza kupatana nao na hata mashambulizi yake yakawa anayabagua, na kuna namna tayari wakawa wameanza kumend ama kurekebisha tena yale mahusiano. Leo ndio maana nikasema ameingia kwenye mtego wa kidiplomasia. Leo Iran tena anatakiwa declare vita, yani ameanza tena kufanya mashambulizi ambayo yalikuwa yamesimama.
Na tulikuwa tunaamini kwamba inaweza ikawa ni ya amani. Anatakiwa ili kumshinikiza Marekani apunguze kasi ya mashambulizi yake, anatakiwa ajaribu kufanya, anatakiwa arudishe ile kasi ya kuonyesha kwamba Marekani ukishambulia vyombo vyanzo vyangu vya uzalishaji wa umeme, na mimi nitashambulia vyanzo vyangu vya uzalishaji wa umeme. Marekani ukishambulia visima vyangu vya mafuta, na mimi nitashambulia vyanzo vya washirika wako. Yaani ukishambulia vya kwangu, nitashambulia labda vya Kuwait, nitashambulia labda vya Bahrain. Vivyo hiyo ndio namna atakayofanya Marekani aogope. Lakini Marekani wanaweza wakaacha Kuwait. What matters to them, ama vitu ambavyo vina umuhimu, washirika ambao wana umuhimu kwao wakuu ni hao watatu ambao nimewasema. UAE kama nchi ambayo ndio ina host Al Udeid, lakini ikiwa imewekeza sana, sio tu kuwa ndio chanzo cha CENTCOM ama makao makuu ya CENTCOM, ndio imewekeza sana, ni moja ya mataifa yaliyowekeza sana nchini Marekani nyuma ya Saudi Arabia. Vivyo hivyo kwa UAE nayo imewekeza sana nchini Marekani, yani ile petrodollar recycling, yani ule mzunguko wa kurudisha dola ambao wanakuwa wameipata kwenye mafuta kwenye uchumi wa Marekani. Haya mataifa ndio mataifa matatu vinara. Kwa hiyo ili Marekani aogope, tunasema deterrence, ili kumdeter Marekani asikufanyie mashambulizi. Ni ngumu sana kumdeter kwa kushambulia kambi zake, sababu kama nilivyosema, kambi nyingi sasa hivi utakuta zipo vacant, hazina ukaliaji mkubwa wa Marekani, kwa sababu mashambulizi mengi hayatokei kwenye kambi za Marekani, yanatokea kwenye ile carrier strike group ambayo ni zile meli za kivita. Lakini sasa kumdeter huyu ni lazima uumize maslahi ya washirika wake. Iran wanalijua hilo vizuri na wamekuwa wanafanya. Tatizo ni kwamba ile momentum ya huo ufanyaji tayari walishakuwa wametoka huko, ambapo hata yale mataifa yalikuwa yanajua sisi Iran muda wote atatushambulia. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo, lakini pia Iran anapiga mahesabu kwamba kuna maisha baada ya hivi vita. Vita hivi vikiisha na haya mahusiano yameharibika, yanarudije? Licha ya kwamba wanaamini kwamba wanaweza kwa namna fulani wakarudisha mahusiano. Tayari kuna mataifa kama Katari yalikuwa yamejitolea kwenye mazungumzo ya kidiplomasia, na tunafahamu kwamba Katari ni taifa ambalo hata kabla ya vita kwa muda mrefu lilikuwa linajitolea kidiplomasia na Oman, lakini tumeona haya mashambulizi ambayo yamekuwa yanaendelea, na tunaambiwa kwamba ukiangalia kwa upande wa Iran tunaambiwa kwamba kama ni sahihi, wanasema wamefanya surprise attack pia Syria katika kambi ya Marekani, na huko wanasema kwamba kuna Wamarekani ambao wamejeruhiwa kama sio kufariki kabisa kutokana na hiyo surprise attack ambayo ilifanyika huko Syria. Kwa hiyo hatujui kwa sababu Marekani bado haijathibitisha, lakini kama imetokea hivyo, hiyo ni mbinyo mkali unless wa Marekani wasitangaze, kwa sababu whenever mwanajeshi wa Marekani mmoja anapofariki huwa ni big deal, huwa ni jambo ambalo ni kubwa sana na impact yake ni kubwa zaidi kisiasa, hasa kwa Rais Donald Trump. Kwa hiyo kama ni kweli, basi itakuwa ni mashambulizi ambayo ni makubwa na yana impact kubwa, lakini zaidi Iran akitaka amdeter Marekani inabidi washambulie maslahi ya Marekani, kwa sababu kama nilivyosema, nature ya mashambulizi ya sasa ya Marekani ni kama mbwa kichaa. Kwa nini? Kwa sababu anashambulia zaidi, tunasema miundombinu, anashambulia pia miundombinu ya kiraia. Kwa nini usishambulie miundombinu ya kijeshi? Umeme unahusiana vipi na raia? Inakuwa ni kama tunachokiona pia ambacho huwa kinafanyika Urusi anavyofanya Ukraine, lakini tunaweza tukasema the same pia ndo kinatokea kwa nchi ya Iran. Kwa hiyo ili kumdeter Marekani inabidi wa Iran waumize maslahi ya Marekani. Lakini element nyingine ya mashambulizi ambayo hataki tu ignore, ndugu yetu Henry ametugusia hapa kwamba mashambulizi yanafanyika kusini mwa Iran, akiwa anasema kwamba Marekani anaweza akawa analenga anaharibu tunasema hizi sehemu ambazo zinaweza zikawa ni kambi ambazo kuna coastal installation kwa ajili ya mashambulizi, lakini kuna zile mahanga ya chini ya maji ya kuhifadhi boti zile mosquito fleets. Lakini ukija ukatafakari, hiyo inaweza ikawa ni moja sababu, lakini nadhani kuna sababu kubwa ambayo inajificha zaidi na nataka tuinigusie hapa as brief as possible. Sababu yenyewe mimi ambayo nadhani ni maandalizi ya operation kubwa ambayo Marekani anayafanya. Kwa kama anayafanya lazima ahakikishe ama Kuna possibility nadhani wa Marekani wanaifikiria. Na ni kwa nini wanaifikiria hiyo possibility? Possibility ya ground invasion nchini Iran. Na kama unataka kufanya ground invasion nchini Iran, basi mwisho wa siku lazima ile coastal area yote uhakikishe umeibombard, umeipiga kweli kweli, ndio baadaye unaingia. Hiyo ndio same strategy ambayo ilikuwa inatumika hata na Israel wakati anaenda Gaza. Eneo linashambuliwa kwanza sana na firepower, alafu baadaye ndio wana advance. Walipokuwa wanatokea kaskazini kwenda kusini all the way mpaka wakakaribia kule, nakumbuka walikaribia kufika kuhold ile Rafa, yani Gaza ilibakia kidogo sana mpaka kwenye ule mji wa mwisho. So the same strategy tunaiona inayofanyika hapa na Marekani wanaweza wakawa na lengo hilo, which is ukifikiria sio rahisi, sio rahisi kiivo, lakini nadhani naona hiyo kwa sababu pia tunaona mabadiliko mengine ambayo tumeyaona yamejitokeza katika Mashariki ya Kati, na Bwana Donald Trump anaweza akawa ameanza kufikiria kucheza mchezo mrefu wa kimkakati, kwa sababu ndugu zangu, I mean, wana SNS inabidi wafahamu kwamba Marekani no matter yuko rais gani, lakini mwisho wa siku maslahi ya taifa lao huwa yanatangulizwa. Leo tunajua walipita kina Nixon, walipita kina Kissinger, wamefanya vitu vingi sana ambavyo kwa leo hii vinalifaidisha taifa la Marekani. Leo Rais Donald Trump anataka Greenland, haitaki ya kwake, kwani anataka iwe chini ya mali za familia ya Trump? Hapana, ni kwa ajili ya taifa la Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku atakapochukua katika miaka yake hii 4 itakuja kufaidisha Marekani nzima. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kitu kimoja, kwamba yoyote ambao Marekani nahisi wanataka wa play the long game, na the long game inaanzia kwa mabadiliko ya sera hapa Mashariki ya Kati. Naona mabadiliko makubwa sana, nimeangalia kwa Al-Sharaa wa Misri, wa Syria, tunaona namna ambavyo amebadilika na tunaona direct anaonyesha compliance. Lakini hivi tunavyoongea, siku chache nyuma tulimuona waziri mkuu wa Iraq akiwa ameenda nchini Marekani. Marekani amefika pale na amekuwa tunasema embraced, yani amepokelewa vizuri, amepewa hadhi kubwa waziri mkuu wa Iraq. Kwa hiyo tunaona sehemu nyingine ya mabadiliko makubwa ambayo Marekani ana realize ili akitaka apunguze nguvu ya Iran ambayo imetokana sehemu kubwa na sera za Marekani, sehemu kubwa na sera za Iran, ili wakitaka washambulie ule mkono wa ukinzani wa Iran ambao umejithibitisha baada ya vita hivi kuanza. Marekani licha ya Iran kuwa anafanya mashambulizi, lakini vile vikundi ambavyo vimekuwa vinapigana na Marekani muda mrefu vilitumia ile window. Marekani ametoa attention kubwa kwa Iran, mifumo vyombo vya kiintelijensia vimetoa attention kubwa kwa Iran, vikatumia ile window pia kuendesha mashambulizi kwa kiasi kikubwa nchini Iraq. Lakini hivyo hivyo nchini Syria ambako vikundi hivi vimekuwa vipo vingi, lakini madhara makubwa zaidi yalionekana nchini Iraq. Sasa tunaona mabadiliko makubwa sana ya kisera. Baadaye tunaona amekuja waziri mkuu ambaye Wamarekani wao ndio walisema kwamba huyu sisi ndio tunataka agombee, na baada ya kupita ameenda kwa Marekani na amekuwa embrace, amepokelewa kwa mikono miwili, lakini tunaambiwa Marekani itatoka nchini Iraq. Lengo la Marekani ni wawekeze zaidi focus yao, wanajeshi wao wawekeze zaidi nchini pengine ikitokea kampeni ya muda mrefu. Na kampeni hiyo kwa nini inaweza ikatokea ya muda mrefu? Ndio maana nikasema hawa watu wanafikiria pia kwa usalama na sera nzima za Marekani, na kampeni hiyo itahusisha endapo Iran watashindwa kuiachia Hormuz. Kwa hiyo kwa sababu ya Hormuz, Marekani ana uwezo wa kupigana vita vya muda mrefu zaidi. Hicho ndicho ambacho ninaweza nikakiona kwamba there is no way Marekani au Israeli wanaweza wakaiacha Hormuz idondoke chini ya mikono ya Iran, kwa sababu katika maono yao kwamba hata katika maono ya Iran, Hormuz imeonekana ina nguvu kuliko hata mpango wa nyuklia wa Iran. Hormuz imeonekana ina nguvu zaidi kwa sababu inamfanya Muiran aweze kuproject power yake globally, na ni mataifa machache sana ambayo yana uwezo wa kuproject power yake globally. Tena inaweza ikawa ina nguvu sana kwa sababu ni nyenzo ambayo inaonyesha nguvu ya Iran, inaumiza maslahi ya mataifa mengi kiuchumi. Kwa hiyo sasa kwa Marekani tunaona haya mabadiliko yanayosukumwa kwa kasi Yanayosukumwa ya kisera hapo Mashariki ya Kati, na tunaweza tukaona Marekani akitoka Syria pia. Yote hiyo akijaribu kupunguza attention, kwa sababu kuwa Iran, kuwa Iraq kunahitaji intelijensia kubwa, kunahitaji resources kubwa kifedha, kijeshi kwa ajili ya kuwekeza pale, lakini kumeonyesha kwamba kwa sababu wako kwenye vita na Iran, ile pia imekuwa ni tatizo kwao, kwa sababu kuna vikundi vingi ambavyo vinapingana na wao. Sasa kwa nini wasirudishe utawala 100% kwa kiraia, kwa maraia ambao kwa raia ambao wao raia ni vibaraka wao ambao wao ndio wa control kutokea Washington, wakiwa wanawapatia msaada mkubwa. Tunafahamu kwamba pia hata kama Marekani hata kama kuna kiongozi nchini Iraq, lakini kwa kiasi kikubwa fedha zote lazima zitokee nchini Marekani. Kwa hiyo naona haya mabadiliko makubwa sana ya kisera yakiwa ni maandalizi ambayo pengine Marekani anaweza akafanya operation kubwa zaidi, whatever the case, lakini sasa hivi Marekani wanashindwa kufanya hiyo kwa sababu the odds ziko chini, na ili kuweza kuzipandisha odds zao za mafanikio lazima wahakikishe, haijalishi kwamba vita hivyo vitafaulu, haijalishi kwamba vita hivyo vitafeli, lakini ili waweze kupandisha odds zao za mafanikio ama nafasi ya kufanikiwa, ni lazima wahakikishe kwamba Iran wameweza kuishambulia vya kutosha ndio waweze kuingia ndani ya ardhi ya Iran, licha ya kwamba Henry kagusia kwamba sera ya sasa hivi ya Marekani kuna namna imebadilika. Hiyo sheria ambayo Henry amesema pia nimkumbushe tu kwamba siku chache zilizopita ilikuwa ipo, lakini siku chache zilizopita imebadilishwa upya kwamba Rais Trump anatakiwa pia atoe taarifa, imefanyiwa maboresho. Kwa maana baada ya haya mashambulizi pia Trump alitoa taarifa Congress. Kwa hiyo ni sheria ambayo imejengwa pia kuweza kumdhibiti zaidi, kwa sababu Trump kuna namna alikuwa anaitumia pia, licha ya kwamba ipo, lakini alitafuta loophole ambayo ilikuwa inamfanya aweze kuifanyaje kuitumia. Lakini yote kwa yote tunaona mwendelezo huu ama na notice haya mabadiliko ambayo pengine yanawezekana yakatokea ya kupigana vita vya muda mrefu, kwa sababu mwisho wa siku hata kama Trump tunaona amekuwa ana playbook yake, lakini mwisho wa siku vitu vingi anavyofanya vina align na sera ya muda mrefu ya kimkakati ya Marekani kama ambavyo watangulizi wao wengine walifanya, kwa sababu sera za Marekani na vitu vingine, kuna vyombo pale nchini Marekani ambavyo vinahakikisha kwamba taifa lao linakuwa lina mwendelezo wa muda mrefu wa kisera. Vyombo kama Pentagon ambao ni wizara ya ulinzi, vyombo vya kiintelijensia CIA, NIS na vyombo vingine vyote kwa pamoja vinahakikisha kwamba taifa lao linakuwa lina mwendelezo wa kisera. Kwa hiyo nachokiona kwamba sasa hivi wanataka wabadilishe, waingie kwamba Iran iwe ni tishio kubwa katika usalama wa taifa la Marekani, pengine hata ilivyowahi kuwa kwa Afghanistan, ambao tunajua Marekani aliingia na kukaa zaidi ya miaka 10 kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2023, miaka zaidi ya 20 hiyo amekaa pale, lakini mwisho wa siku akawa ametoka na Taliban wamerudi madarakani. Lakini kwa Marekani wanaweza wakafanya assessment zao na kuona kwamba whatever the case wanaweza wakafanya waingie na waweze kuchukua hiyo, licha kwamba tunajua assessment nyingi za kijeshi zinasema itakuwa disaster. Kwa hiyo naona hiyo possibility na nikasema nisi ignore, naweza tukaisema hapa na kushare kwa wana SNS, pengine hiyo inaweza ikatokea kutokana na haya mabadiliko makubwa ya kisera ya Marekani ambayo tunayaona hasa kipindi hiki cha vita hivi vya Iran na Marekani na Israel, ambayo Israel possibly inaweza ikarudi ama pengine isharudi, hatujui hizo ndege, who knows kama hizo ndege zinazoshambulia pia na za Israel hazipo.
Sawa, muda umetutupa mkono tayari, lakini Henry, nafahamu kwamba ulikuwa unataka kutupa darasa fupi kidogo kuhusiana na sheria zinasemaje pale ambapo nchi zipo kwenye vita, lakini madaraja na sehemu ambazo zinatumiwa na raia zinapigwa kama ambavyo kwenye shambulio hili la siku ya sita Marekani imefanya kwa Iran. So tupe kidogo hapo Bwana Henry.
Afu Henry akimaliza na mimi nitaomba dakika 2 eh.
Sawa kaka.
Okay, sawa.
Sawa, kwa faida ya wana GPS niko hapa bwana na kitabu cha
Hicho kitabu chote hicho kaka, mbona kikubwa hivyo?
sio hiki tu, hivi nazungumzia vita, alafu kuna hiki pia kinazungumzia, unaona eh?
Kinazungumzia the law of war for armed forces. Kwa hiyo wanapopigana huwa kuna sheria zipo za kimataifa, na hiki kimetolewa na shirika la ICRC, ile shirika la Msalaba Mwekundu duniani.
I see. Okay.
Kwa hiyo wao ndio wame
Wewe ulivyokuja unapata wapi muda wa kuvisoma hivyo vitabu?
Kaka, lazima tusome.
Maana
Na kingine hiki hapa hiki.
Oh.
hiyo mwanangu natamani uje utupe summary yake. Geneva Convention.
Kwa hiyo sasa hivi naomba niwapitishe kwenye hii inazungumzia jinsi sheria inavyolinda watu na masuala mbalimbali wakati wa vita.
Okay.
Sasa kwa ufupi tu ukiangalia unajua nazungumzia hii kutokana na kile kama ulivyosema Sky. Yani vita imekuwa kama ovyo ovyo, yani watu wanafanya mashambulio, utasema kwamba tumerudi kwenye zama zile, kwa sababu hizi sheria zilitungwa mwaka 1949 baada ya vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo kuna mikataba ya kimataifa zaidi ya 4 ilipitishwa ambayo zinaitwa a set of Geneva Conventions, ilipitishwa kule Geneva, Uswizi, kwa lengo la kuleta ustaarabu na utu wakati nchi zinapokuwa zinahasimiana katika migogoro inayohusisha vita, ili watu wasiwe wana kama ambavyo wakina Hitler walikuwa wanafanya na watu wengineo, yani mtu alikuwa anafanya vyovyote vile ambavyo anajisikia. Kwa hiyo katika mazingira hayo kuna ibara tunasema ya 8 ya ile sheria au mkataba wa kimataifa tunaita ICC Statute, kwa maana ya kwamba sheria inayoanzisha mahakama ya ICC. Sasa ukizungumza kipengele cha 8 hicho au kifungu cha 8 kinazungumzia kuhusu kitu kinaitwa war crimes, kwa maana ya kwamba makosa ya kivita au uhalifu wa kivita. War crimes, ukiangalia kwenye hiki kipengele cha 8 kinazungumza nini hasa? Tunaweza tukasema vita inapotokea vitu gani vikifanyika vinakuwa vinachukuliwa kuwa ni war crimes au ni makosa ya uhalifu wa kivita. Mfano moja wapo ni kuua kwa makusudi, yani haupo kwenye mazingira ambayo unalazimika kumuua mtu, lakini wewe unaamua kumuua bila sababu yoyote ya msingi ya kusema kwamba labda kuna justification fulani ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hata hawa askari wanaopigana sio, yani kuna mazingira ambayo yanaweza kukupelekea mnaposhambuliana mtu akaweza kuuawa, lakini kama umemkamata kwa mfano au yeye mwenyewe amesarenda, yani amenyosha mikono juu, amenyosha kitambaa cheupe, maana yake unachotakiwa ni kumchukua kama mateka wa kivita, sio kumuua. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu kinachukuliwa kuwa ni moja ya kosa la kivita. Lakini pia kuna tocha, tunazungumzia kuwatesa watu, ile kama kufanya kama vile ambavyo tunaonaga kwenye movie, mtu anawekwa anafungiwa vitambaa, anamwagiwa maji mengi au anazamishwa kwenye maji. Hiyo yote ni makosa ambayo hayaruhusiwi. Au inhuman treatment, kumfanyia mtu vitendo ambavyo si vya kibinadamu kabisa. Unakuta mfungwa kafungwa mikono nyuma, analala hivyo hivyo, anaamka hivyo hivyo. Yani kuna mazingira fulani ya kinyama ambayo anafanyiwa mtu ambaye amekamatwa akiwa katika harakati za vita. Lakini kwa sababu ya muda niende moja kwa moja kwenye vipengele ambavyo vinaendana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika hapo Iran. Moja ya kosa ambalo linakatazwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni kushambulia moja kwa moja, tunasema intentionally directing attacks, kushambulia moja kwa moja umma, yani kwa maana ya civilian population, kwa sababu kwenye sheria hizi za kimataifa kuna kanuni inayoitwa kanuni ya discrimination, kwamba lazima mnapopigana mbague baina ya vitu viwili, kwanza raia, mbili na wale wanajeshi au watu ambao wanapigana wameshika silaha wanapigana kwenye hiyo vita. Kwa hiyo haya makundi mawili lazima uyatenganishe, uyabague wakati unaendelea kupigana vita. Lakini mbili, utenganishe kati ya kitu kinaitwa civilian objects na military objects. Civilian objects manake vitu ambavyo au miundombinu ya umma dhidi ya miundombinu ya kijeshi. Kwa hiyo unavyoshambulia, ukishambulia miundombinu ya umma, wewe unakuwa unafanya war crime. Labda uje useme kwamba adui yako alikuwa anatumia ile miundombinu ya umma Kufanya mashambulizi ya kijeshi. Kwa hiyo akasababisha ile miundombinu ya umma iweze kuwa ni military target, yani ikavaa yule uhalisia sasa wa kuwa maeneo yanayoruhusiwa kushambuliwa kwa mujibu wa sheria za kivita. Lakini kama sivyo, na kama raia wanaendelea kutumia hiyo miundombinu kwenye shughuli zao za kawaida, wewe unashambulia hiyo miundombinu, maanake wewe unakuwa umefanya war crime. Kwa hiyo kufanya mashambulizi kwenye maeneo hayo ya raia wengi au ambapo kuna raia wanaendelea na shughuli zao, unakuwa umefanya kosa, especially pale ambapo hao raia hawashiriki moja kwa moja kwenye vita hiyo wao kama wao. Pia kushambulia hizo objects kama nilivyozisema ambazo sio military object. Lakini kitu kingine, kushambulia au kupiga mabomu kwa namna yoyote ile, labda vijiji au miji au majengo ambayo hayalindwi kijeshi, ni majengo ambayo labda raia wanaishi, labda makanisa, misikiti au miundombinu kama ya afya na mashule, hiyo yote ni war crime. Na kipekee nikumbushe pia kipengele kingine kinachozungumzia intentionally directing attacks against building dedicated to religion or education or art, au kushambulia maeneo ambayo kwa makusudi kabisa, maeneo ambayo yamepangwa mahususi kwa ajili ya dini, elimu, sanaa au sayansi au maeneo ya kihistoria, hizi historic monuments au mahospitali, ni kosa ambalo lina amount kwenye uhalifu wa kivita. Sote tunafahamu kwamba wakati vita hii ya Iran inaanza, shule ya Minab ambako kulikuwa kuna watoto zaidi ya 100 na kitu waliuawa pale, na sio tu waliuawa kwa kombora moja. Nafikiri Ali huaga na Ali na Smando anajua kuelezea zile silaha, ile silaha ya Tomahawk, kombora ambalo ni lina precision, ni kombora ambalo lilirushwa pale kwenye ile shule na watoto walikuwa madarasani, lakini kama haitoshi kukawa kuna follow up Tomahawk nyingine. Yani lile la kwanza lilipiga, alafu ni kama likapiga jingine kuhakikisha kwamba kama la kwanza limemiss target, hilo halimiss target. Sasa ukiangalia ile sheria ya inayoanzisha mahakama ya makosa ya jinai ya kimataifa.
Henry, hiyo unayosema kupiga kombora la kwanza alafu la pili kuhakikisha, hiyo ni tofauti, lakini kuna kitu wanaita double tap. Double tap wanaitumia sana Israeli na Marekani ambayo wanafanya makusudi, wanapiga kwanza alafu watu wakija kwa sababu ya kuokoa wanapiga tena.
Double tap, yes.
Hiyo ni double tap ambayo ni tofauti na ile unashambulia alafu muda si mrefu unafuatia nyingine just to make sure.
Yes. Kwa hiyo
Mimi
utaona
naomba kuongezea kitu hapo kidogo kutokana na nature ya kombora lilotumika Tomahawk. Tomahawk ni kombora ndege, sio? Kombora ndege lina kasi ambayo ni ya kawaida, ambayo mkiangalia mnaliona lile linapita. Kwa hiyo hiyo double tap iliyofanyika hapo ni double tap ambayo itakuwa ina utofauti kidogo na ballistic. Ballistic kwa sababu lina kasi kubwa, ndani ya sekunde tu, labda ndani ya dakika labda 10 mnaweza mkafuatilia live na mkajua la kwanza limeenda limepiga na halijasababisha madhara. Kwa hiyo ndani ya hizo dakika 5 10 mnaweza mka double tap tena, au pale pale mnapoanza mka double tap wakati linatoka pasina kujua madhara yake, ila mkiwa mnategemea litakapopiga liharibu na lile lije liharibu. So nachohisi hapo, kwa sababu makombora ya ndege hao yana kasi ndogo kama Tomahawk, double tap ilifanyika pale pale linapotoka. Ya kwanza limetoka na la pili likafanywa pale pale kwenye ile kwenye hiyo location moja, coordinates hizo hizo.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaona kuna unajua lazima tuzungumze haya mambo kwa sababu kuna watu wanawaona pia wengine wanakuwa kwenye comment wanahisi kama hawa jamaa wanapendelea, sijui wanafanyaje. Hapana. Unajua lazima tujifunze kuyazungumza mambo kama yalivyo. Haiwezekani taarifa inaonyesha shule imeshambuliwa, watoto wamekufa. Halafu wewe unataka sisi tujadili tusemeje? Yaani tuseme kwamba hiyo ni sawa. Yaani ni sawa vipi wakati sheria hii inasema si sawa? Kwa hiyo wakati mwingine hata kama Iran akishambulia shule hatutakubaliana naye kwa sababu sheria za kimataifa zinakataza. Kwa kama mnapigana nyinyi, piganeni kwa kutumia miundombinu ya kijeshi, na ndio maana hamna mtu anaweza akalalamika ukiambiwa kwamba Marekani labda wameshambulia kambi fulani ya kijeshi. Ukilalamika wewe na kuwalaumu wa Marekani, manake kama watu wako kwenye vita una expect nini?
Au unasikia askari wameuawa wa IRGC. Huwezi kumsikia mtu anakuja kusema sasa kwa nini wameua askari wale wa IRGC? Wao si ni askari na ni wanajeshi. Kwa hiyo wakiwa kwenye vita, options mojawapo ni hiyo inatokea, jambo hilo linaweza likatokea la kifo. Ila kama mtu atatoka nje ya hizi taratibu, of course lazima mtu utazungumza. Kwa hiyo unaona nimezungumza hapa kwa sababu watu wajue kwamba hizi sheria ndo zinazungumza hivyo, lakini sasa hazifuatwi na hakuna mtu anayejali. Kwa hiyo ile shule ya Minabu ukisoma kipengele nilichokizungumza hapo kinaonyesha kwamba hauruhusiwi kufanya mashambulio ya kijeshi kwenye maeneo ya elimu, miundombinu ya elimu, sayansi, miundombinu ya kwa mfano ya kihistoria, hayo majengo na vitu kama hivyo, haitakiwi. Sasa ukiona kuna nchi au kuna wanajeshi au kwenye vita kuna upande unafanya hivyo, manake unakuwa umefanya war crime. Lakini nyingine ya mwisho kwa leo ni declaring what tunachokiita kwamba declaring that no quota will be given. Kama mnakumbuka hiki kitu kilileta sintofahamu kubwa sana. Pete Hegseth ambaye ni waziri wa mambo ya ulinzi wa Marekani, au sasa hivi wanaita uvita, waziri wa vita, sababu ile ni Department of War. Pete Hegseth aliwahi kuwa anazungumza na wanajeshi wa Marekani akawaambia no quota will be given. Sasa kwa watu wasioelewa, kwenye vita askari anaposema no quota will be given, maana yake ni kwamba hata kama utasarenda, utanyosha mikono juu, utauliwa tu. Lakini sheria zinakataa, na ndio maana kuna sheria hizi, katika hizi sheria za kimataifa kuna sheria ambayo inawalinda tunawaita prisoners of war, wafungwa wa kivita. Kwa hiyo kama mtu amesarenda, amenyosha mikono juu, unatakiwa wewe umkamate, umchukue na uende ukamuhifadhi kibinadamu katika mazingira ambayo ni decent, sio kumtesa. Lakini of course ukirudi kwenye realities za vita, hayo si mambo sana yanafuata. Kwa hiyo hata Pete Hegseth alivyozungumza hiki kitu kilileta shida kubwa, na hii kauli inaweza baadaye ikapelekea yeye kushtakiwa kwa uhalifu wa kivita kwa kauli kama hii, kwa sababu yeye ni kiongozi na alikuwa anatoa oda. Japokuwa pia kwenye sheria za kivita unapopewa oda ambayo si halali, yani kuna kitu kinaitwa command responsibility kwenye sheria za kivita makamanda wote kwa sababu majeshi haya yanaongozwa na makamanda mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wale makamanda wana responsibility ya wao kama wao pale ambapo vikosi vilivyo chini yao vinapofanya makosa ambayo yanaenda kinyume na taratibu za kisheria za kivita. Kwa hiyo hiyo kitu huwa inatengeneza mazingira ambayo kuna muda askari pia kuna swali huwa linaulizwa kwamba kwa sababu jeshi huwa linaongozwa kwa amri, je, ni sahihi mwanajeshi kufuata amri ambayo sio halali? Yaani kiongozi wake anamwambia afanye kitu ambacho sio halali. Kwa mfano, ubakaji unakatazwa, yaani hauruhusiwi kufanya ubakaji. Je, ni sahihi? Au kama hivyo hiyo ya no quota kwamba uruhusiwi kumuua mtu aliyesalenda. Je, wewe ukiambiwa na kiongozi wako wa juu kwamba umuue mtu ambaye amesarenda au umbake mtu mwingine ikiwa ni moja kati ya weapon of war, yani kama psychological weapon of war, je, ukifanya ni sahihi? Jibu ni kwamba sio sahihi. Kwa hiyo hata askari hawatakiwi kufuata amri ambazo sio halali wanapokuwa kwenye hali ya vita, kwa sababu wakifanya hivyo na wao wana uwezo pia wa kukamatwa baadaye na kushtakiwa, japokuwa kwa yale yanayofanywa na hawa askari wa chini ambao sometimes ni ngumu kuwagundua au kuidentify, kwa sababu kwenye vita huwa wanatumia code names. Wale makamanda wanaweza wakawajibika kwa mujibu wa kanuni hiyo ya command responsibility ambayo na yenyewe ipo chini ya sheria za kimataifa. Kwa hiyo kwa leo nimesema tu nigusie hivyo kidogo ili tuweze kualign kile kinachoendelea na tuangalie pia na sheria za kimataifa ambazo zinaongoza vita na masuala ya vita zinasemaje, ili perspective ya uelewa iweze kwenda vizuri.
Asante sana. Sma, ulisema una dakika 2 za kutupa kitu eh?
Yes. Nataka niwe very brief, lakini nitoe shukrani za dhati kwa Henry kuweka hiyo, kwa sababu sometimes tunakutana na watu wanasema mna upendeleo, mnachagua upande. At the end of the day kuna vitu ambavyo huwezi kuvitetea, viko black and white. Leo sheria kaziweka wazi Henry, na wengine huwa haturembi. Mimi I don't choose neutrality, I choose what's right. Kwa hiyo Henry ameweka hiyo kaliweka sawa. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka niongelee ni vitu viwili.
Si mmekutana na ripoti ambayo ye nani IRGC wametoa assets za Trump katika Middle East kwamba ni halali kwake, yaani kuanzia wamesema kuanzia golf course, mahoteli, real estate, kuanzia UAE, Dubai, kuna Trump Hotel zile, kuna golf course kuanzia Dubai, Riyadh, Jeddah, Qatar, Oman. Amesema sasa hivi ziko fair game kwa sababu ambacho anachokifanya yeye kwa kushambulia miundombinu ya watu. Lakini sio hiyo tu, wameenda mbali zaidi na kuonesha kwamba wana details ya msafara wa Trump unapotoka Mar-a-Lago ambapo ndo kwake mpaka unapofika katika sehemu yake, iwe ni New York au nani, inachukua dakika 10, wanapita wapi na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio ya kuchukulia poa, na inasemekana kwamba Iran wamekuwa wakitrack kwa kutumia simu, wameweza kutumia simu kuhack na kuweza kupata hizi taarifa. Kwa hiyo tutegemee escalation inaweza ikafuatia iwapo Trump kama alivyosema atashambulia miundombinu ya kiraia, kwa sababu alishatangaza next week atafanya. Lakini pia kumalizia, kuna CENTCOM wameconfirm kwamba General Gabriel Edwards ambaye ni commander of the US Navy helicopter unit amefariki, ameuawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni ngazi ya juu, komanda wa kikosi cha helikopta ameuawa. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho pia nimesema nikiweke hapa kwa kumalizia.
Okay. Asante sana. Bahati mbaya tumezidisha dakika 15.
Guys, samahani kidogo.
Naam.
Unajua wakati tunajadili hii issue ya kushambulia vitu ambavyo unatakiwa kushambulia, limenijia pia imenijia hoja ya kwamba Irani wamekuwa wakishambulia meli. Sasa hizi meli ambazo wanazishambulia Iran ambazo hazitakiwi kupita pale Strait of Hormuz, ambazo sio military object, maanake Irani na wao wanafanya kosa kwa sababu wanashambulia vitu ambavyo havihusiani na vita moja kwa moja, japokuwa wao wanafanya vile kutengeneza pressure ya kimkakati, ila tukija baadaye kuchambua kwenye engo hiyo inaweza pia ikaleta changamoto. Na maeneo ya Gulf of course ambayo wanashambulia, wanatakiwa wahakikishe wanashambulia kambi tu za kijeshi, yani miundombinu ya kijeshi. Wakishambulia hoteli au wakishambulia maeneo mengine ambayo hayahusiani moja kwa moja na vita, inakuwa shida, unless otherwise, kama nilivyosema, waseme hivi kwamba labda vikosi vya Marekani au hao askari wameenda kwenye zile hoteli wamejificha, kwa hiyo wanaendelea kufanya kazi zao kutumia miundombinu ya kiraia. Hapo ndio unakuwa na uhalali wa kushambulia. Kinyume na hapo unakuwa pia unafanya war crime.
Nadhani hii mada ni kubwa na hisi hapa pakitulia, kwa sababu tuna jitahidi kwenda na updates zinavyotokea, lakini pakitulia hii mada ya vita, do's and don'ts, nadhani ni mada nzuri sana, na wenzangu hapa Henry pamoja, I mean, Sma pamoja na Ali watatuletea pia masuala ya silaha, na pengine kuna silaha hazipaswi kutumika. Tunafahamu nuclear haipaswi, lakini pengine kuna zingine hizi hazipaswi kupigwa hapa.
Kabisa, zipo ambazo hazitumiki.
Tuongee tu vita kwa ujumla na sheria zake.
Yeah.
Itakuwa ni mada nzuri sana na ndefu bila shaka. Sasa
Sasa Sma, kuna jambo mimi na wewe tunatakiwa kufanya. Itabidi tutamueleza Sky kuhusu hii issue. Maana tuliongea pembeni issue ya vita vita, lakini kwenye context
okay.
Sema yes, yetu ina context nyingine lakini inaingiliana humo humo.
nyingine inaingilia ingiliana kidogo lakini ni sawa.
The day GPS ndio iliyoizaa Fikra Zinduka.
Hii ya Sky tutachanganya kila kitu.
Kwa hiyo
Mtaangalia mtakachoweza kutumegea bwana, maana sie tukakala mkate wote wa episode inayokuja.
hapana, yani sisi hapana, sisi yani tutaipiga hapa na kule tutaipiga. Kuna delivery mbili tofauti, lakini wote watapata wanachostahili.
Yeah.
Okay. Basi itakuwa jambo jema. Sawa, basi tuishie hapo ndugu zangu. Imekuwa ni wiki nzuri, tumeifunga vizuri sana leo Ijumaa. Niwashukuru sana wenzangu DJ Sma, Ali Masubi pamoja na Henry Mwinuka, na wewe pia mwana SnS ambaye umekuwa nasi kwa wiki hii yote. Asante sana. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa kwenye GPS nyingine. Frederick Bundala ndio jina langu. Kwa heri.